Halo mdogo wangu, siwezi hata kiasilia hata kimoja.
Unajua nikwambie kitu? Wewe ni chanzo kikubwa sana cha matatizo pale nyumbani. Yule dada kazi yake kujipiga picha na kutoa ulimi nje kama nyoka. Yaani siku hizi wala anisalimii.
Akusalimia umemzidi umri? Hujamzidi umri. Alafu tambua Kimwiba ni dada yetu ambaye mama alimchagua.
Alimchagua wakati wewe ndio ulimchagua. Yule ni dhaifu, pesa hana. Unamjua mjomba akija anatunulia pipi, biskuti na chipsi. Lakini hapa tumekalia tu drama za Kimwiba.
Mdogo wangu, mimi niliamua tuwe na Kimwiba kwa sababu mjomba alikuwa na mambo mengi na hakuwa na muda wa kutusaidia.
Mambo mengi gani ya kushinda kununulia pipi? Dada yako hawezi kukaa na watoto wadogo.
Mdogo wangu, turudi nyumbani tukaongee naye, naweza tukapata suluhisho.
Niongee naye nini? Hata nikiongea naye hatonielewa.
Mdogo wangu, njia ni ndefu, alafu tuliza moyo wako. Si unajua familia ni muhimu.
Familia? Familia gani? Familia ya mzaha mimi siiwezi.
Tazama ndege angani wanaimba na kucheza, zuzuzu wewe wanyukilia we. Niliomba dua nami nipate wa kunipendeza.
Basi tuongee kidogo, mbona kwa hivyo mjali kwa na bwana. Mbona unakuwa na tabia hizo lakini? Mbona watu wamekujiri? Mbona kwa tabia za ajabu hivyo?
Muone kiboya.
Mungu tu aliye mwema amenipa we, nami ni Mungu wetu mwema.
Kakaa pale anaimba anajikuta Zuchu.
Sasa mdogo wangu, ni kinachokuuma ni nini? Kama leo nataka mwambie basi. Wewe na usiwe hivyo mdogo wangu, watu hawaishi hivyo.
Dada, shikamoo. Marahaba. Wadogo zangu mmerudi, watoto wa mama. Mmeshindaje watoto wazuri?
Yaani tangu mama kasafiri unajiona bosi.
Huyu nami siku hizi simuelewi. Yaani sijui akupendi, sijui anakuchukia. Nimejaribu kumuelewesha njia nzima, mtu anabwata. Si narudi yote. Ndio kila mtu anapita kona yake.
Ee Mungu, mpe uvumilivu.
Unahitaji uvumilivu mkubwa sababu mpaka leo kuanzisha nasa hivi humu ndani. Wewe tu mama. Dada mimi naenda kula.
Zuzu, zuzu, wako nipendeza, Mungu tu. Da, hii picha inaonekana nzuri sana. Mimi kweli ni msanii wa ukweli.
Msanii wa ukweli, wewe ni msanii wa kupoteza muda. Hata ukienda studio wanakutimua.
Una tatizo gani tena leo? Mbona kila siku uishi malalamiko?
Tatizo langu ni wewe dada. Mama alikuita utushughulikie, sio kuangalia picha zako. Mjomba angekuja tungekuwa tuna raha, lakini wewe kila siku unatupikia ugali na maharage.
Na mdogo wangu, hata angekuwepo mjomba, asingekuwa na muda wa kututunza kama anavyotutunza dada Kimwiba.
Na ukimaliza kulalamika unaweza ukapunguza kelele, na ikibidi uende ukalale ukue. Nipo hapa kwa sababu mama aliniambia nije kuwaangalia. Na kuhusu chakula, kama una malalamiko unaweza ukajifunza kupika mwenyewe.
Wewe endelea na picha zako, mimi naenda chumbani. Sitaki kuona uso wako tena.
Dada, wewe naye ndo alivyo. Yaani unahitaji uwe mstahimilivu sana kuishi naye. Yaani tofauti na hapo hautaweza kuishi naye.
Ni sawa, makelele yake nishayazoea, lakini ni bora akalale, ahitimishe hasira zake kwa amani.
Baba anaweza akatuelewa. Muda.